Tuliwapitisha sisi kama mkoa, mlipitishwa mnaitwa watahiniwa, wanaitwa nani hao? Hata recruit bado, wazalendo bado, raia 317. Imekuja timu inaongozwa na Meja Manyama kutoka makao makuu ya jeshi, timu ya maofisa 8, wataalamu wa fani mbalimbali wakiwemo madaktari pamoja na wauguzi. Lengo sasa ni kuja kufanya ukaguzi na uchunguzi wa ndani. Sisi tulikuwa tunawakagua juu juu, si ndio? Lakini wenye tatuu tulikuwa tunawaona na wasio na ndui, si ndio? Kuna mwingine mnakumbuka alijichanja ndui bado siku moja ikavimba, akasema amepigwa spoko ya baskeli. Nikawaeleza kipindi sasa mnakwenda majumbani mkisubiri timu ya makao makuu ya jeshi mkajitunze. Lakini ajabu, kwenye uchunguzi wetu wa wataalamu wangu hapa, wawili wamekutwa na mimba. Tena mmoja akasema mkuu, ilikuwa bado haijashika, ilikuwa maji maji. Maji maji ndio nini? Na alisema hili kwa sababu sasa leo tutawaruhusu mwende majumbani kwenu mkisubiri wito rasmi. Kama wakati ule hamkunisikia, msipokuwa makini, hasa kina mama, maana vijana wa kiume hawapati mimba, mtatupotezea nafasi, kwa sababu huko tena wanakwenda kuwapima. Tumeelewana ndugu zangu? Mmepita kwenye mchujo, lakini hii sio mwisho. Mkifika tena kule watachomeka nani kwenye nani, waangalie nani. Sicheke, sio jambo dogo hili. Litatutia uchungu sana sisi mkoani kama tunapoteza hizi nafasi. Baada ya 317, uchunguzi wa wataalamu umeonyesha kwamba watu vijana 24 wako unfit, hawastahili kuingia JKT. Ajabu, mmoja alitupita pita vipi, ameficha katatu kameonekana. Lakini wengine wamepatikana na ugonjwa wa hatari inaitwa hepatitis B, homa ya ini. 6 wale nimeshamwagiza mganga mkuu wa mkoa awasiliane na wazazi wao, tuangalie utaratibu wa wao kutibiwa. Ule ugonjwa tunaambiwa na wataalamu unaambukiza, ni wa hatari. Mmoja jana anahifadhiwa hifadhiwa, bwana wewe una tatizo, akachechemaa, hapana mimi siumwi, lazima nipimwe tena. Mtaalamu akanambia mzee ana kitu hiki. Nikamwambia sasa njoo pembeni, wewe bwana una homa ya ini, tena hata kukusogelea wewe ni hatari. Ndio yako malalamiko. Wengine umri umezidi sana, wapo waliozidi kidogo kidogo tu, si miezi miwili siku ngapi. Nyinyi mpo hapa, si ndio? Wako wengine sio raia wa nchi hii, au ndio walikuwa ving'ang'anizi kweli kweli. Lakini wako wengine wastaarabu tu, walipoambiwa wewe bwana sio raia, akakunja vyeti vyake ameondoka, anajua asije akaingia tena kwa mambo ya uhamiaji. Mjue uraia wa nchi hii hautokani na kuzaliwa tu, unatokana vile vile na wazazi wako wa pande zote mbili, ni raia au sio raia. Na je, ulipofika miaka 18 ulikana uraia wa wazazi wako? Hii ni sheria. Lakini nataka niwaambie swala la vetting, swala la uchunguzi wa status yako wewe ni la tuseme endelevu. Wako watatokea wengine wenye macho makali zaidi huko. Ukichomolewa huko, uzuri wake ukitoka huko lazima unapitia kwangu hapa. Sasa usiangu kwenu. Nendeni mkawe vijana wema, mimi najua ni nidhamu nzuri. Wale wanaojifanya vigogo vigugwe, wale wenye meno juu na ubabe ubabe, sasa kule ndio umeingia, ndio kwenyewe. Kule utatulia. Kule wewe bwana kawe mpole. Imba we, imba kwa sauti yako yote ulionayo amekupa Mungu. Cheza cheza wewe, ucheze kweli kweli. Mafunzo, fanya mafunzo. Kwanza salamu mtaipata siku ile ya kwanza tu, mtajua hapa tumeingia uwanja mwingine huu. Lakini mimi la mwisho niwaombe heri. Mwende mkajitolee kulijenga taifa kama wenyewe mlivyokuwa mnajinasibu hapa. Mimi nataka uzalendo. Hey, mimi nataka kuwa mzalendo. Haya, kila heri katika uzalendo. Kwa wale ambao wamejiandaa kwa malalamiko, uongo, toka asubuhi napigiwa simu na wazazi wao, oh, nasikia mkuu wa mkoa una nafasi za akiba, sijui nini. Mimi sina akiba yoyote. Nimeshamaliza, ndio nyinyi hapa. Hivi saizi toka saa 10 asubuhi na saini yale mafomu, tumkabidhi bwana mkubwa hapa, awaruhusu mwende, na utawaruhusu leo sio?
Leo wanaondoka, yaani ukimaliza afande, nimesisitiza waondoke kurudi kwenye mawilaya alikotoka.
Ehe, mmesikia?
Wakisherekea watapata mimba hapa, hepatitis, watakuwa unfit.
Tumeelewana, mmesikia mtaalamu anaosema murudi kwenyu. Tumeelewana? Murudi wapi? Huko mtakuta Viswahili tofauti tofauti huko.